Bwana, ni siku nyingine tumefika hapa katika uwanja wa Uhuru tayari kabisa kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba versus Kagera Sugar. Niko na William, shabiki kindakindaki kweli kweli wa Simba Sports Club. William, kwanza mambo vipi bwana?
Bwana, awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Tumepata kuamka siku ya leo tena kuja kwenye maandalizi ya mechi ya Wydad. Hii nadhani ni maandalizi ya mechi ya Wydad. Leo tumekuja kujiandaa na leo nimekuja na fimbo ya Musa. Hii ni fimbo ya Musa. Hii fimbo Musa alikabidhiwa na Mwenyezi Mungu ili kusudi kuwavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Kwa hiyo hii leo nataka nimkabidhi Benchikha ili kusudi kutuvusha wana Msimbazi kwenye hii bahari ya Shamu. Tumeshavuka bahari nyingi sana. Tumevuka bahari ya Hindi, Pasifiki, Mediterranean, lakini tunataka kuvuka bahari ya Shamu ambayo ni bahari kubwa. Kwa hiyo matumaini yetu yote kwa Benchikha, yuko na timu sasa hivi, matumaini yetu yote ni kwake ili kusudi kutuvusha katika hatua hii. Mechi ya leo mpira ni dakika 90, lakini tukizungumzia kwenye upande wa makaratasi Kagera Sugar na Simba ni kama vita ya Daudi na Goliati. Ni mechi ngumu sana. Kagera Sugar anavurugaga rekodi zetu nyingi sana ambazo tunakuwa tumejipangia. Ukiangalia kwenye mfululizo wa mechi nyingi ambazo tumecheza, Kagera Sugar ana tabia ya kutuvurugia sana mechi. Kwa hiyo leo tumejipanga ili kusudi kuchukua point 3. Nadhani tunaanza kwa hichi kilichopo ili kusudi mwanzo wa leo ndo unatufungulia njia ya kesho, njia bora zaidi. Kwa hiyo leo nadhani maandalizi, shughuli yenyewe ni tarehe 19.
Bwana, kwa siku ya leo Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, unaiona Simba ikishinda katika mechi hii?
Na mechi ya leo ni ushindi 100%, na pia mechi ya leo inafufua matumaini kwa mashabiki na wanachama wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia awali tuna matokeo ya kusuasua sana ya kujivutavuta, lakini sasa hivi mechi ya leo ndio inatoa taswira ya kitu ambacho kitaenda kutokea tarehe 19 dhidi ya Wydad. Mechi ya leo imebeba matumaini makubwa sana kwa wanamsimbazi. Mechi ya leo nadhani ndio itafanya hata capacity iwe full siku ya tarehe 19, irudishe ile motivate ya mashabiki.
Mechi mbili za mwisho Young Africans lakini pia Namungo hamkufanya vizuri, na kama unavyoona siku ya leo mashabiki ni wachache kweli kweli nje ya uwanja huu wa Uhuru. Ni kusema kwamba mashabiki wa Simba hawajaridhishwa na performance ya Simba mechi zilizopita.
Unajua Simba tumepitia kwenye wakati mgumu, tunaita mpasuko wa timu. Ilitokea timu kuanzia kwa viongozi mpaka na kwa mashabiki tulikuwa hatuko pamoja. Kwa hiyo nadhani mechi ya leo ndio inaturudisha sasa mashabiki na timu kuwa pamoja, kwa sababu kitu kingine, unajua ushabiki wetu sisi wa Kitanzania tunataka timu iwe na matokeo ili kusudi tuje tuisupport. Kwa hiyo mechi ya leo ndio inarudisha mashabiki na viongozi kuwa pamoja. Kwa hiyo mechi ya leo, performance ya leo ndio itatuonesha performance ya tarehe 19. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia mechi ya leo hata kama itakuwa ina uwiano mdogo sana wa mashabiki, lakini mechi ya tarehe 19 capacity itakuwa full. Na tunawakaribisha hata wananchi waje Simba tutakapopendezesha ule uwanja, waje wakae hata kwenye ngazi, tutawapa wakae hata kwenye meno ya ngazi ili kusudi uwanja ujae. Tunatamani sana kuziona timu yetu inasogea juu zaidi. Ndio maana leo nimekuja na hii fimbo ya Musa kuja kumkabidhi Benchikha atuvushe kwenye bahari ya Sham. Simba tushafanya maajabu makubwa sana kwenye soka, lakini yale maajabu ya kufika nusu finali ndio tunayataka kwa Simba hii ya Benchikha. Ukiangalia hata CV yake ni CV kubwa sana. Kwanza nilishangaa kwenye place Maxime alikuwa anajifananisha yeye na Benchikha, akasema wamepishana tu rangi. Ase, nimesikitika sana na hilo kwamba kujifananisha na Benchikha. Benchikha ni kocha mwenye CV zaidi kuwahi kutokea kwenye ardhi hii tokea dunia ianze kulizunguka jua. Benchikha ndio kocha pekee mwenye CV kubwa zaidi duniani kuja kufundisha ardhi hii tukufu ya Tanzania. Kwa hiyo Benchikha ni kocha ambaye ana CV kubwa sana. Na Simba tumeanza kujenga msingi, na tunajua ukijenga msingi imara hauwezi nyumba yako ikapata nyufa, haiwezi nyumba yako ikayumba hata inyeshe mvua ya chuma. Kwa hiyo kwa Benchikha tunaamini hata ije mvua ya chuma Simba haitatikisika tena. Kwa hiyo wana Msimbazi, mashabiki na wapenzi, mimi nawaita tarehe 19 waje kuisupport timu yao. Tunafuzu katika hatua hii hapa. Na 98% mechi ya dhidi ya Wydad ndio imebeba matumaini yote ya wana Simba. Kwa hiyo mimi wana Simba waje tufurahi kwa pamoja, tuje tuisupport timu, tuje tuiongezee motivate, timu itapambana na spirit fight yake inaonekana timu inacheza. Kwa hiyo nawaita wana Msimbazi waje, inshallah tutapata matokeo.
Ukimchukua Benchikha na Gamondi vipi?
Bwana, kwanza mimi nakwambia kitu kimoja, ukimfananisha Benchikha na Gamondi ni kuukosea heshima mpira. Mimi nakwambia kwamba tarehe 20 nadhani ndio inakuwa Benchikha mechi nani, inakuwa Miguel Gamondi ndio mechi yake ya kuaga. Nadhani hatutakula naye Christmas Benchikha. Nadhani hatutakula no Gamondi. Hatutakula naye Christmas kwa sababu wana Yanga wenyewe wameanza kuwa nyuma pazia na maneno maneno. Mara timu haichezi mara hivi na hivi. Kwa hiyo Christmas Benchikha hatutakula naye.
Benchika.
No, Miguel Gamondi. Miguel Gamondi, ya, hatutakula naye Christmas. Wana Yanga wameshaanza kuwa na mipasuko juu ya hofu ya performance ya timu. Ukiangalia performance ya timu, timu haichezi, timu inaonekana inacheza lakini ile spirit ambayo aliacha Nabi. Kwa hiyo timu haionyeshi, timu haichezi. Kwa hiyo mimi nadhani Christmas hatutakula naye Gamondi, atakuwa ameshaaga na kipara chake.
Wao wanasema Benchika hatafika Pasaka.
Hapana, Benchika yani Benchika nahisi ndio kocha wa maisha wa Simba. Simba hatutakuwa tena tuna mwarobaini wa kutafuta kocha. Benchika ndo kocha wa maisha wa Simba. Mimi nadhani hata ukileta CV za makocha wote wa ligi hii ukaziweka grade moja na Benchika, unaweza ukawaambia nani wote makocha wote wakasome soka. Ya, CV zake huwezi ukalinganisha na makocha wote. Ukizichukua kwa pamoja ukaleta CBC za Gabo, Gamondi, hauwezi kumfikia Benchika. Kwa hiyo ukileta zile CV wataambiwa wakasome. Wakati huo wanaenda kusoma makocha kujifunza soka, Gamondi nani Benchika atakuwa anapitia sasa, anaenda pale kwa Yanga, atakuwa na nusu saa ya kufanya kidogo ka kipindi, atatoka, atakuwa anazimudu timu zote 18 za ligi kuu Tanzania bara.
Bwana, mechi mbili za Benchika, kwanza Jwaneng, lakini pia Wydad Casablanca, ingawa mlipoteza. Unaiona Simba na mabadiliko ya aina gani mara baada ya Benchika kutua ndani ya Simba?
E bwana, Simba kila siku inabadilika. Simba ambayo ilicheza dhidi ya Jangwe Galaxy ni Simba ambayo ilicheza vizuri. Simba ambayo ilicheza dhidi ya Wydad Casablanca ilicheza vizuri zaidi. Kwa hiyo kila siku Simba inazidi kubadilika. Kwa hiyo tunampa asilimia karibia 98 za Miguel Gamondi, japokuwa amekaa na kikosi kwa muda mfupi sana, lakini tunaona manufaa makubwa sana ya kuwepo na kocha mzuri kama yule, kocha ambaye ana mafanikio ya ligi nyingi, kocha ambaye amechukua taji la shirikisho. Kwa hiyo ni kocha mzuri sana, timu kila siku anairekebisha kwenye saikolojia. Unajua tatizo pia la Simba lingine lilikuwa issue ni kwenye saikolojia. Siku zote nasemaga kwamba mpira wa miguu issue inaanzia kwenye ubongo, alafu miguu ni vitendea kazi kama matairi kwenye gari. Kwa hiyo naona amekaa na timu vizuri, ametengeneza saikolojia za wachezaji na pia ana sharpness zaidi namna ya kutengeneza mashambulizi. Ndio maana ukiangalia Onana anapewa nafasi sana kuliko Chama kwa sababu namna ya kusukuma mashambulizi kwa haraka. Kwa hiyo ni kocha wa kisasa sana. Wana Simba, tuje tuisupport timu, huyu kocha atatufikisha ile nchi ya ahadi.
Kwa performance ya mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika, unaiona Simba ikitinga hatua ya nusu finali kama malengo yenu yalivyo?
Yani mechi ya tarehe 19 ndo inafufua zaidi matumaini kwa upande wetu. Unajua kuna mechi ambazo zimebakia mechi tatu, ambazo mechi tatu ukizipiga hesabu kwenye makaratasi ni pointi 9. Kwa hiyo mechi ya tarehe 19 hapa ni mechi ngumu sana kwa Simba, lakini inatakiwa tupambane kwa jasho na damu ili kusudi ile itupe matumaini. Ikitupa pointi 3 ile, tukitoka hapa tutaenda kuangalia maendeleo ya AFCON Ivory Coast dhidi ya ASEC pale, tutachukua pia pointi 3. Mechi ya mwisho itakuwa ni mechi ya jasho na damu, mechi ya do or die. Ya, tutapata matokeo inshallah.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani pia.